Mikoi, kwenye mitandao ya kijamii huko huko, Chasambi amekuwa trending story sana. Sasa hivi kuna pande mbili zinazomzungumza. Wapo mashabiki wa klabu ya Simba mnamuunga mkono na wapo watani zenu wa jadi upande wa pili wanajaribu kupeleka pressure kwenye upande wenu wa klabu ya Simba. Nataka nikusikie maoni yako. Tumemwona Bugatti Haji Sunday Manara, shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga kwa kuzaliwa na kitovu chake, akishika mpaka jezi imeandikwa Chasambi Bugatti, na kwamba anatafuta namna ambavyo ampelekee ile jezi Chasambi. Chasambi amefanya kazi yao nzuri sana. Lakini rejelea nyuma kidogo, Ali Shabani Kamwe, mwanachama mshabiki wa klabu ya Yanga na msemaji, na yeye amesema kwamba mechi inayofuata ya Yanga kile kibegi cha maokoto ambacho alipewa Khalid Aucho, shapewa Shomari Kibwana, sasa hivi atakwenda kuchenjiwa Ladack Chasambi, kijana wao, anasema amefanya kazi nzuri, wamemtuma ametumika. Hebu niwekee sawa haya mambo mawili kwenye picha ya Chasambi, karia yake, na nyinyi wana Simba mnaichukuliaje na unawazungumzaje kwa Haji Manara na Ally Kamwe?
Niliwahi kuzungumza mapema hapa. Nikasema mpira umevamiwa.
Heshima kisha bure.
Haji kwenye mpira bado. Haji ni msemaji lakini sio mtu wa mpira, mimi namjua vizuri. Swaiba yangu sana Haji. Haji mpira ameanza kujua hasa hususan wa Tanzania baada ya mtu mmoja simtaji jina kumleta Simba kwa msemaji kwenye Simba. Kile alichokifanya Haji, kile alichokifanya Ali Shaban Kamwe si vitu vya kimpira, ni vitu vya kisiasa.
Mimi sijaelewa nini amefanya.
Na kwa sababu Haji ni mwanasiasa, kukifanya vile yuko sawa. Ali ukitaka kuamini kwamba sio mtu wa mpira Alphonse, timu gani duniani umeona ikishinda inachukua mabao inaweka kila kona round about? Wewe unakuja kunihoji mimi kwa watu wa shamba ni wajibu. Watu ulimbukeni, wao kama watu wa mpira nenda kawaulize. Jezi ya Mzize aliwafunga timu ya taifa wanayo?
Jezi ya timu ya taifa tena?
Jezi ya Mzize si alitufungisha kwa timu ya taifa Kongo?
Leo mnaye. Kwa walichapisha.
Watanzania milioni 60 hakutufungisha Kongo. Ukitaka kumjua Haji Mshamba, ukitaka kumjua Alphonse Mshamba, wanayo hiyo jezi. Wakataka kuitengeneza, wakataka kumpa kwa kutufunga timu ya taifa Mzize.
Hapa siku Simba na Yanga hapa.
Nasema hivi, hoja msingi ni kujifunga.
Hoja. Kwa
Usikimbie. Au wale ndio wale wale, afuti kafuti kafuti.
No, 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 no.
Niache.
Nataka nipite kwenye njia.
Niache lete maiki.
Akitonge cha kwako.
Hoja ni kujifunga.
Sawa.
Na ndio maana katika kujifunga kwa Chasambi ikapelekea wale washamba kwenda kutengeneza jezi. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Hoja na mimi nasema kumbe mtu ukijifunga haki ya kutengeneza jezi, nenda kawaulize. Mzize alipokwenda kujifunga timu ya taifa walitengeneza jezi.
Kijiri alipojifunga walitengeneza jezi.
Nenda sasa kawaulize.
Maswali yako mengi kuuliza.
Nenda sasa kawaulize. Na ndio maana nikakwambia mpira umevamiwa.
Kwa nini Chasambi? Kwa hiyo Haji Manara sio, wewe unaamini sio mtu wa boli, yani Haji Manara.
Na ndio maana Yanga katika uelewa wamemuondoa katika usemaji, wamemjua huyu sio mtu wa mpira. Msemaji sasa hivi Haji na mimi sasa hivi sawa tu. Futi kafuti kafuti futi kafuti kafuti.
Ally Kamwe.
Nani? Huyo ndo kabisa bana, wewe acha bana wewe.
Ally Kamwe. Sio tunaweza tukaacha, tukaacha.
Mtu aliolisiti kwenye mitihani unataka kunisumbua mimi niongee naye bana?
Yeye kama msemaji
Nasema hivi, watu wamelisiti kwenye mitihani, mimi niumize kichwa kwa ajili yao shehe.
Amesema
Au unataka tukupe evidence watu wamelisiti, watu wamepata zero?
Amesema kwamba
Kusema mwache aseme kwa sababu ndio kazi yake. Bila kusema hawezi kuishi, bila kusema hawezi kutembelea gari. Hali kazi ya Alphonse ni nini?
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga.
Mwache aseme. Lakini yeye anasema kwa sababu uelewa ana uwezo wake mdogo. Na ndio maana nikaona kwamba huyu jambo alofanya Chasambi kwa sababu mpira kaja juzi, yeye ndio kwanza naliona mara ya kwanza, ila mimi namwambia Ali, hili jambo hakulianza jana Chasambi, ameanza Mzize, amewaliza Watanzania milioni 60.
Goli la Chasambi kwa Simba la kujifunga limepeleka nafasi ya kwanza.
Mbona hapo kwa Mzize mbona usemi? Sisi Mzize anatufunga goli anatushusha kwenye msimamo mashindano ya AFCON. Sema hivyo. Nyinyi mkimwaga ugali sisi tunamwaga mboga.
Taratibu, taratibu. Watu Nataka tuelewane.
Hakuna cha taratibu hapa.
Kuna hela.
Tena mimi leo niko vibaya, hakuna cha taratibu.
Nakuona. Watu wanachangishana hela mechi ijayo wampe kijana, mashabiki wa Yanga wanachanga fedha kumpa Chasambi kwa kazi nzuri. Nataka kuniambia hii kwa tija ya mchezo wa mpira na kwa tija ya kawaida tu inawezekana vipi na itakuwa na picha gani kwamba hela ichangwe kwenye mechi?
Ndio maana nikakwambia ushamba ungekuwa uelewa, hela kwanza ungempa Diarra, ndio golikipa wa kwanza duniani alifungwa goli katikati ya uwanja. Na ndio maana leo nenda kaulize goli ile kafungwa kwa staili gani? Ilikuwa kona? Ilikuwa mashambulizi?
Ilikuwa faulo. Goli lile linaitwaje mpaka leo? Wewe mtangazaji ukiniambia tu goli lile linaitwaje, limepatikana kwa staili gani, mimi nikupe 20,000.
Ila hapana, ila hapana.
Sasa waambie kwanza kabla hawajamletea Chasambi, kwanza wampe goalkeeper wao
Chasambi. Yeah.
kwa kufungwa goli maridadi, goli ambalo ligi haijakwisha tayari goli bora limefanyaje?
Ipatikana. Kwa hiyo Haji Manara
Waambie wapeleke hela shehe, mbona kimbilia kwa Haji? Hoja si umekuja ya hela. SP wewe vipi? Utakoa sana leo.
Safi.
Uko vizuri?
Namna unyama.
Uko sawa sawa?
Unyama mwingi.
Kweli? Ngapi hizi?
4.
Ah, umeona sasa?
Ni kwamba
Umeona sasa? Ngoja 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 isike. Hizi tano shehe, wewe uko vizuri.
5.
Tano hizi shehe. Nenda kawaambie watu wa Dar es Salaam Young Africans kabla, kwa sababu siku ile wamekosea. Walimtunza mfungaji, hawakumtunza mfungwaji.
Bwenzi. Mfungwaji. Sasa ni kwao, mfungwaji wa kwao.
Sasa wachukue zile hela wampelekee goalkeeper wao kabla ya Chasambi.
Kabla ya Chasambi. Alafu akishampa Diarra na wamletee Chasambi.
Ndio tutafikiria mambo mengine. Nenda kaambia hivi.
Sasa inavaliwa jezi imeandikwa Chasambi, hitaji na zagaa.
Big big player Chasambi.
Okay, mchezaji mkubwa.
Mchezaji mkubwa. Kila mmoja
Na akafanya tukio kubwa.
anatamani kwenye jezi yake mchezaji mkubwa. Hivi nani leo hii duniani asiyetamani kwenye jezi yake andiko Cristiano Ronaldo? Hii Lampard Electronic.
Hii Lampard Electronics unaokota.
Hii pa Lampard Electronics. Nani asiyekubali sasa hivi jezi yake nyuma iandikwe Lionel Messi?
Hakuna.
Nani Mtanzania kwa uwezo wa Chasambi, kijana mdogo mwenye talenti kubwa Tanzania, asiyependa jezi yake iandikwe mgongoni Chasambi? Nani?
Hakuna.
Wale walikuwa wanatafuta sababu jezi yao wa mbrandi Chasambi, mchezaji wa klabu ya Simba.
Bwana wewe mbaya, wewe umechambua uzuri.
Kwa hiyo moja, kwanza tuwapongeze katika hiki ambacho walichokifanya, kwenda kumbrandi mchezaji wa Simba.
Mbili. Sawa. Yanga mnawapongeza.
Huwezi leo mtu mwenye akili timamu ukavaa jezi kaandikwa Max Nzengeli. Huwezi mwenye akili timamu ukavaa jezi mgongoni imeandikwa Azizi. Huwezi mtu mwenye akili timamu jezi yako kaandikwa Pacome. Mtu mwenye akili timamu unaandika jezi mgongoni imeandikwa Chasambi.
Na kuna mtu mmoja mbaya sana aliposti imeandikwa Chasambi Kijiri. Hapo imeandikwa 30 36. Lakini jana nilikuwa niko station hapa kwa ndugu zangu hapa station. Katika kuzungumza na miongoni mwa wadau mmoja akasema anafikiri Chasambi akaombewe.
Sasa kama anafikiri kuombewa hilo siwezi kulizungumza. Labda yeye amekaa karibu na Chasambi amezungumza hivyo. Yes.
Yeye kama mdau alisema kwa anapitia
Lakini mchezaji mwenye matatizo alokwenda kuombewa ni Dube. Chasambi hana matatizo kiasi kwamba akaombewe. Kwa hiyo wamchukue mpeleke kule akaombewe.
Oscar miongoni mwa wachambuzi, miongoni mwa wana
Sio wachambuzi wa simulizi bwana.
haya wasema
Wewe Oscar mchambuzi ana certificate ya uchambuzi. Sheria ya uchambuzi kuna vitu viwili. Moja, uende shule na certificate, au ya pili ufanyeje? Ucheze mpira. Oscar hata mpira kucheza shehe.
Oscar amepost kwenye kurasa yake Instagram akisema kwamba hichi kinachofanywa na watu wa Yanga kina Manara kina Kigoma ni cha kitoto. Sio tena utani.
No, sio cha kitoto. Mimi niwapongeze. Na ikiwezekana jezi za Yanga zote mgongoni ziandikwe Chasambi. Mchezaji star, mchezaji bora ndio jezi yake watu wanaitamani kuandika, ndio inakuwa mali. Hivi leo kama ukuandika jezi yako Chasambi kwa uwezo wa Chasambi uandike nani?
Labda ukaandika labda Maxi.
Uwezo mdogo shehe, huwezi kuandika. Huwezi kuandika.
Maxi mdogo.
Na mimi nataka nikwambie, kila nikimwangalia Haji, kila nikimwangalia Ali, bado wanatamani yawezekana zile jezi zingekuwa hata na rangi nyekundu mgongoni ndio ziandikwe Chasambi.
Niambie. Usinene ukamara. Ahmed Ally ameandika ukurasa mzuri Instagram yake, ameandika vizuri Ahmed Ally akimwambia mdogo wangu Chasambi umekuwa sasa. Kwa hili tukio sasa ndio umekuwa. Sasa mtoto ndo amekuwa pale. Ndo amebalehe pale anasema.
Yes, msemaji amesema lengo lilikuwa zuri, kusudio ni kumjenga kijana, kuona namna ambavyo anarudi katika standard yake, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba leo vijana wataingia kambini kujiandaa na mechi ya kesho kutwa. Na Mwalimu Fadlu juzi tumezungumza naye, ataendelea kumpa Chasambi nafasi, ataendelea kupambana.
Hata wanafunzi wana
Na inawezekana kesho kutwa ni na mechi ya Prison, wana Simba wachukue tu tiketi waende wakasupport timu yao, waachane na wauza viazi hawa, waachane na wakanga chips hawa, waachane na wauza mishkaki hawa, waachane na madereva bodaboda hawa, waachane na mafundi washa, waje kuisupport timu yao.
Sawa sawa. Nimechukua hiyo sentence yako kwamba waachane na maneno ya watu wote, tuache na prison, si ndio?
Waje kuisupport timu yao.
Itakuwa Chasambi Day hiyo.
Wache kuisupport, waje kuisupport Timu yao.
Na waje wamsupport Chasambi wao.
Waje. Ndio mchezaji wa timu yetu, ni mchezaji ambaye ametupa mafanikio makubwa kwenye timu yetu, waje kuisupport timu.
Bwana, mimi nimemaliza. Binafsi nimemaliza. Nikiongeza kitu, nikimaliza kitu nikauliza mambo ya ligi tutagombana kama pale nje.
Kwani mimi sijamaliza sha?
Kwenye ligi nyinyi hamchukui ubingwa, nimekwambia pale nje. Nimezima mic yangu. Nikikuuliza jambo la ligi, basi.
Lete basi, mbona mimi sijawashukuru wadau bwana?
Kuna wadau. Weka baba ongeza.